Anakaa second floor.
Lakini Felix anakaa juu, ni rafiki yake.
Lakini rafiki yake. Ah.
Yeah.
Na huyu Mkikuyu
Huyu Mkikuyu pia anakaa ground floor.
na mlikuwa mmepata salary?
Salary watu walikuwa wamepata salary.
Oh.
Siku mbili.
Oh, kila mtu alikuwa amepata Na hii chama yenye nasikia walikuwa chama moja ni gani?
Kila mtu alikuwa amepata
Hiyo ya kuchangiana.
Chama mimi ndio chairman.
Oh.
Na hii chama ni watu watatu.
Okay.
Ni Felix, mimi na jamaa mwingine anaitwa Madonga.
Wewe? Eh.
Madonga ako upande wa security department. So Felix anakuanga number 1. Tulikuwa tumeshamwagia. Number 2 tumemwagia Steven huyu Hamisi. Ilikuwa mimi ndio nipate next month, that is.
Next month.
Yeah, next month. Sasa mimi ndio last.
Sasa hii salary yenye ambayo imepita ni nani alipewa?
Steven Madonga, sio Felix.
Oh, si Felix. Oh. Huyu naye anatutengenezea ka TikTok kake hapo. So hiyo kifo ni ngumu.
Hiyo kifo yani kila mtu ameshtuka.
Kifo ni ngumu sana.
Kila mtu ameshtuka.
Unajua kama mimi yani
So si kulewa.
Na wenye walikuwa wameenda na yeye
Okay, alikuwa mlevi lakini kwani anaweza
Sasa wenye
Ni kulewa ama
waliwachana aje?
hawa
aliuawa.
wao wanasema tu walimwacha huko.
Aje
Walimwacha peke yake?
Walimchukua na wakamwacha kwa basi.
ama aliuawa.
Walienda naye after kwenda na yeye, wao walimwacha kule.
Wakamwacha hao friends wawili wakarudi.
Wakamwacha huko. Hao wakarudi.
Wenyewe hawakuwa wamelewa?
Sasa condition yao hatuwezi hiyo juu 6 fika, kila mtu anaenda kazi, ana prepare kwenda kazi. But wale walirudi
Wenye walirudi ni wangapi?
ni wawili.
Wenye saa walikuwa na Felix.
Wenye walikuwa na Felix. Unajua CCTV ilionyesha kwamba after hiyo around saa 8, saa 9, hiyo ilikuwa saa 8.
Yeah. Ah.
Yes. Hiyo saa 8 walitoka wakiwa ngapi? Watatu. Wale wawili na Felix. Lakini kurudi Felix hakukuwa.
Fanya aje?
Aha.
Walikuwa ni wale wawili.
Lakini kutoka ni kama walikuwa watatu.
Kutoka ni watatu, hata Uber wakipanda ilionyesha, unajua CCTV ilionyesha mpaka hadi kwa barabara.
Huyu kuonyesha, si ndio?
Ilionyesha walikuwa ngapi ndani.
Watatu.
Yeah.
Lakini wakarudi wawili.
Kurudi wakasema sasa
Walirudi wamerudi wawili.
Yeye akabaki.
Na wakiulizwa wanasema
Na hiyo sasa ndo time alienda akakufa.
Sikuwa najua.
Sasa
Ama alirudi akiwa mgonjwa ndo akaenda akakufa.
Wenye walienda hakurudi alikufa hiyo.
vile walienda sasa ndio hawakurudi. Ndio Felix hakurudi, lakini wale walirudi.
So the information is walikuwa watatu, wakatoka watatu, lakini wakarudi
Wakarudi wawili.
Wakarudi wawili.
wawili, huyo Felix akabaki.
Mmoja
Na hiyo ndo time alienda akakufa.
Yeah, sasa hapo ndio sasa Felix alipotelea kabisa.
Na hao mabeshte wake mnapouliza, unajua kuna penye unamuuliza ni aje kulikuwa.
Hakurudi accommodation, hakutoa.
Mlienda
Hao watu wamenyamaza.
Hawaongei kitu yote.
Na unajua mtu akinyamaza huwezi jua anafikiria nini. Na tuko sisi wote ni wanadamu.
Hao jamaa ndo walishikwa na wakarudishwa.
Hao ndio walishikwa wakaenda wakachukuliwa Msalala nini police station, wakaandika statement, after then waka release. Wakaambiwa nyinyi mrudi accommodation. Yeah.
Na saa after wao kurudi hakuna kitu waliwaambia kuhusu Felix.
Ndio wewe endelee kwa things are.
So after hao kurudi hatujasikia kitu kingine tena kuhusu Felix.
So guys, niliwaambia mambo ya Felix itakuja kujulikana na kila kitu italetwa kwa meza. Kwa sababu guys, ukiangalia vile Felix ameuliwa, yani ukiangalia hao watu they were very wise, kwa sababu walimtoa macho ndio wasijulikane after postmortem. Na mimi I always say this, eh? Unasikia hao vijana vile wanasema Felix alikuwa na wanaume wawili, wakaenda, alafu hao wanaume wakarudi wakiwa wawili. Tena wanarudi tena wanasema ati hao wanaume walishikwa wako deportation center ready to be deported. And my question is, kama mtu amekufa, watu ni suspect. In fact, hii group yote, hii group yenye inaelezea inafaa kuwa ndani, inafaa kuwa police station. And I'm sorry to say this because inaonekana ni watu wanajua vizuri sana. Unasikia mpaka walikuwa wanaenda chama na Felix, na Felix alikuwa amepewa chama. Huyu chairman ndio alikuwa amebaki kupewa. My friends, let me tell you something. Ile siku utaona kitu imefanyika, usiwahi taka kuwa witness. And this is what I'm telling you guys. Mtakuja kuona. Si niliwaambia kama Felix aliuliwa akiwa Qatar, kila kitu itajiweka kwa meza. We are still collecting some, we are still gathering some information, some investigation, and I know the truth will be. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi as we speak, mama ya Felix ako hospitalized. Na since Felix hakukuwa mgonjwa, He didn't deserve all this. Na hata ukienda kwa TikTok ya Felix utaona he was, yani yeye hakukuwa mtu wa mambo mengi. Yeye alikuwa mtu anapenda kukaa peke yake. Hata ukienda kwa TikTok zake hakuna, anakaa tu jamaa mpole, lakini amefanyiwa unyama. But I think these guys, they should be arrested. Si unasikia mpaka wanajua department yenye Eric alikuwa na hao wanaume wengine department yenye walikuwa. My friend, kama unafanya kazi Qatar ama maybe kama unafanya kazi Gulf na unajua uko na marafiki, tafadhali be wise. Mimi I can advise you ucheze peke yako na ucheze chini. And for me, what I want to know, hawa wanaume washikwe vizuri, wafinywe, watasema kila kitu. Unaona tu wakismile smile ati wanaulizwa, which means unasikia wamesema ati wameulizwa, kwa hivyo waliacha Eric kama amekufa kwenye walimwacha, kwa sababu mnasema walienda wakiwa watatu. Wanaanza kusema stories zingine. Ebu go and listen to the video again. Alafu uandike tu, uchukue ka kitabu uandike tu polepole. My friend, mtu sio mende, anauliwa tu hivyo. Maybe Felix ndio alikuwa breadwinner kwao, maybe alikuwa na familia. Alafu mtu anakuja anamuua. Hata kama amefanya nini, he didn't deserve all that. Na hawa wanaume wawili wenye inasemekana wako deportation center, watolewe deportation center if it is true. Na kwa nini hawa wengine wenye wanaelezea vile Felix alikufa, mbona wasiende kuandikisha statement? Mimi najua Qatar, waende waandikishe statement. Mtoto wa wenyewe anakufa hivyo kama kuku, alafu mnanyamazia. You are the worst. Nyinyi ndio wabaya nyinyi. And I'm not happy with this video. Kwa sababu ukiangalia hawa wamejichanganya kabisa. Guys, go and listen this video ikianza. I told you we are still gathering some investigation. Na mtajua mwenye aliua nani Felix. Walimuua wakatoa macho juu walikuwa wanajua macho itaonekana vile walimuua akishafanyiwa postmortem. Unaona sasa kimeanza kuwaramba. Niliwaambia witness, kama wewe usiwahi jitolea kuwa witness. Already tuko na sura zao. There is no way they can help her this story. They know very well this story. Wanaijua vizuri sana. Hii story wanaijua vizuri sana. Lazima watuambie kwanza simu ya Felix ilienda wapi. Wacha hivyo inasemekana. Maybe hata hawako deportation center. Maybe they are even roaming in the streets of Qatar. Nyinyi hamjui watu. Na mimi najiuliza Felix alifanya nini ndio wakamuua? Alafu macho zilienda wapi? Mbona walimtoa macho? Juu unajua sasa kama walitoa macho, hiyo ni kumaanisha there is no evidence. Unajua macho ndio inaoneshananga vile mtu aliuliwa after postmortem. Sasa hakuna, there is no evidence juu walitoa macho. Si unaona hao ni watu walicheza safe. Hawa watatu wenye wanasema wanakuanga na chama wachunguzwe kabisa. Na hawa wengine wenye wanasema ati unajua walienda wakiwa watatu, alafu wanaulizwa so walienda wakiwa watatu, waliacha Felix kama amekufa ama alirudi kwa accommodation akiwa mgonjwa. Wanaanza kuyap hapo, wajinga. Wanaume wajinga. Nimewaita wajinga wakuje waniue. Wakuje waniue pia mimi. But this is not the way. Niliwaambia chenye mtu anafanyanga kwa giza, my friend, akijua akija akitajulikana, hiyo kitu itakuja into the light na kila mtu ataona hiyo kitu. It is very unfortunate tukipata Felix aliuliwa na Mkenya mwenzake. Na mimi niliwaambia aje, si niliwaambia mwenye ameua Felix ni mtu mwenye anamjua kabisa.
Na ni mtu wake wa karibu. Juu nitakuita aje twende tukaenjoy, twende tuenjoy, alafu niache kama nimekuua, nikuchukulie Uber, nikupandi. Na si unasikia inasemekana walimpandisha tu Uber kama amekufa watu wenye walikuwa wawili. They were not anonymous. CCTV ziko Qatar. Sisi hata tukiambiwa tuchange pesa, my friend, tutachanga, bora tujue ni nini iliua Felix. Ndio tuletewe footage za CCTV vile kulienda. My friend, itakuwa surprise kupata aliuliwa na Mkenya. Yaani Wakenya hamna huruma, mnapandisha maiti kwa Uber, mnaipeleka karibu na mahali penye analalanga, mkampeleka mahali karibu na accommodation yao. Si huyo ni mtu alikuwa anajua Felix anafanyanga kazi hapa, tutwende tumdump hapa. Wenye wanasema ati Uber sijui Uber driver must be arrested. No, huyo hana makosa. Huyo aliitiwa kazi kama kawaida na yeye akaenda akabeba, na yeye maybe alifikiri huyu ni mtu mlevi, maybe amekunywa pombe akalemewa kabisa. So wao walienda wakambeba. Sijui kama mnashikanisha hii story. Qatar sijawahi sikia vitu kama hizi. Lakini leo hii najua kitaeleweka. Usiwahi cheza na damu ya mtu, it will haunt you mpaka ile siku utazikwa. Usiwahi ua mtu hata kama amekukosea, usiwahi ua mtu. Ukiendeni kwa TikTok ya Felix, mniambie kama huyo mtu alikuwa mtu wa maneno. Huyo kijana hakukuwa mtu wa maneno, yeye ni mtu tu anakaa tu kukaa peke yake, mtu anapenda tu life yake peke yake. Anyway guys, subscribe to my channel, share widely. Let's pray for the family of Felix. My sincere condolences to the family of Felix, and wenye wanajua hii story, I will give them platform, let them come and tell us what happened before kiwarambe. Anyway, bye bye.